Unatoa kwamba msanii namba moja ni Diamond, wengine Alikiba, wengine Harmonize, wengine Rayvanny. Sasa hii bakie vipi kwa sasa hivi namba moja artist in Tanzania anayewakilisha Tanzania vizuri?
Msanii namba moja Harmonize tu. Yeah, toka mwaka juzi.
Sio kama unampendelea kama ni msanii wako.
Nikuuliza wewe sasa, haya msanii namba moja sasa hivi ni nani? Labda nikuuliza wewe.
Sasa nakwambia Diamond.
Kwa hiyo kwako ni Diamond. Sasa unapinga nini?
So wengine wengi sio nakwambia hivyo.
Somesha jibu. Maana yake basi atufanye kwako wewe Diamond.
Sio kwangu mimi. So kapewa
Swali lako lina mashiko mawili kwa pamoja, ndio maana nashindwa kujibu vizuri. Nimeshakwambia msanii namba moja Harmonize. Unanyulisha sana kwenye swali hilo hilo. Wengine wanasema fulani, wengine wanasema fulani, ndio maana nakwambia I don't care, tufanye basi. Wewe unaniuliza niende sawa na wewe.
Na mimi nasema
Ila kwangu mimi, jibu la kwangu mimi, msanii namba moja kwa muda huu, kwa sasa hivi, kwa kuandika kwa hit song ni Harmonize.
Sasa mbona juzi Diamond kapewa tuzo ya watu, msanii aliyochaguliwa na watu.
Sasa hiyo tuzo? Hiyo sio tuzo.
Si msanii mwenye watu wengi yani ambaye watu wanamkubali eh?
Hiyo sio tuzo. Hiyo sio tuzo.
Heshima ile.
Hiyo kama baba umezaa watoto kibao, bado una watoto wengi, shika heshima yako hiyo. Sasa kuna tuzo ya kuzaa watoto wengi?
Bwana, kwenye interview ambayo Platnumz alifanya hivi karibuni, akiwa live kwenye Instagram alisema kwamba Harmonize ni mtoto wake, ni msanii wake ambaye mafanikio yoyote ya Harmonize anahesabu kama bado yuko Wasafi. Yaani ukitaja Harmonize popote, hata kama bado ametoka mpaka sasa hivi yuko na record label yake, lakini anaona kama bado ni mali ya Wasafi. Huwezi kumtaja Harmonize bila kumtaja Diamond. Bwana, kauli ile bwana mlichukuliaje watu nyewe Wakonde?
Mali ya Wasafi ni Queen Darleen, Lavalava, Baba Levo, Mwijaku, Mbosso na Zuchu. Imeisha hiyo.
Alimjumuisha Harmonize, akasema Harmonize ni mali yangu.
Hawezi kumjulisha Harmonize. Harmonize ni maisha yake mengine, Harmonize ana mambo mengine, Harmonize amemlipa milioni 600. Kwa hiyo maana yake kama alimsaidia, naye tumempa hela yake ya usaidizi. Kama mtoto umemsomesha, akishafaulu unachukua dawa yake. Kwa hiyo akienda kwa rais, mwalimu usiki hata posho uchukue. Si ndio? Maana kazi yako yeah.
Unadhani kwa nini Diamond alisema vile kwamba Harmonize anaona kama bado ni msanii wake akiwa kwenye zile chat anazopanga, labda mimi namba 1, Rayvanny namba 2, Harmonize namba 3, Mbosso namba 4, Zuchu namba 5, Lavalava namba 6. Anakuambia hao wote nimejumuisha wasanii wote wa Wasafi pamoja na Harmonize.
Hajiamini, maana yake ana hofu ya kupitwa. Hajiamini. Mtu anayejiamini hawezi kuelezesha wasanii hivyo.
Wanakuambia eti Diamond ana upendo sana kwa Harmonize, ndio maana mpaka sasa hivi bado anajua anaona ni msanii wake.
Diamond ana upendo na Zuchu. Diamond ana upendo na Zuchu. Toa huo upuuzi wako, ana upendo na Harmonize. Iko kitu ambacho hakipo kabisa.
Lakini sana anakuambia ni msanii wake.
Sio msanii wake bwana, msanii wake ni Zuchu na Mbosso nimekuelezeshea. Mbona maswali mawili mawili tena babu?
Lakini si ndo kamtoa, lakini ndo kamsaidia.
Ukishaweza swali moja tumeshajibishana tuna sehemu nyingine. Diamond hajamtoa Harmonize.
Si ndo kamsaidia mpaka kwa msanii mkubwa.
Amemsaidia ni Esa, amempa milioni 600. Kama ungetegemea basi walimu wote wangeandamana kwenda kwa marais na mawaziri kwenda kudai posho na hela za kula.
Anakuambia ni msanii wangu.
Msanii wake Zuchu na Mbosso na watu wengine, Queen Darleen, Lavalava, hao ndio watakao wasanii wake na watoe walikopotea walete mjini. Yeah.
Meneja Dingano, neno moja la mwisho kwa ambao unaweza kuambia chochote mashabiki wa Konde Boy.
Sitaki neno lolote la kwa mafansi wa Konde Boy. Neno la mwisho kwa Makaa Mawe au Diamond. Amtafute Queen Darleen na Lavalava awalete mjini, bado tunawahitaji. Full stop.
Queen Darleen huyu ambaye sasa hivi anaonekana kama katelekezwa.
Mimi ndo nakusikia wewe katelekezwa. Mimi nachokijua bado ipo kwenye lebo ya wachafu.
Maana kwani Queen Darleen na Lavalava ni wako Wasafi?
Mbosso tayari wanaanza kumpoteza.
Katoa ngoma mpya Mbosso.
Ile
Anakuambia nimepotea. Inaitwa Nimepotea.
na amepotea kweli. Tena fact kabisa alivyojimbia ile ngoma. Kapotea kweli kweli.
Mbosso
Mbosso anatakiwa kwanza asimame na Mbosso, na Mbosso sasa hivi ndio tayari anaanza kupotezwa. Ile
Kwanza ile ngoma yake mpya unaionaje? Anakuambia Mbosso ndio bingwa wa nyimbo za mapenzi Tanzania, nimepotea.
hamna ngoma pale. Yale makopo tu.
Hamna ngoma. Kwa msanii gani wa Wasafi ambao kidogo unamfuatilia, unamkubali kidogo?
Queen Darleen na Lavalava ndio tunawahitaji wawepo kwenye media na tunawahitaji wawepo kwa sababu tunahitaji kuwazungumzia. Yeye anafanya kama sadaka wale. Why? Makonde anaenda kuwachoma moto wote. Mbosso tayari biashara imeisha, Queen Darleen ameshaambiwa sio ndugu yake. Lavalava anamfanya msukule wake, hao wengine hao ndio biashara imeisha. Ambaki na mzuchu wake tu.
Wanagazabuana nini fresh, lakini mziki sasa hivi wachafuni hamna. Ukitaka mziki mzuri nenda Konde Village. Makonde yupo mjini hapa, lakini mji utasema yupo. Yule mwanamke mjini hapa hayupo, lakini mji utasema yule mwanamke yuko mjini hapa. Ndio jua kabisa ile chafu sio mtu mzuri.
Bwana Dingano, shukrani.
Shout out.
Bwana, neno moja kwa mashabiki wa Konde Gang ambao wanategemea kusikia vitu vikubwa kutoka kwa Harmonize mwaka huu, kwa sababu ameshauanza vizuri mpaka sasa hivi anazungumziwa kote katika wasanii ambao wa Tanzania ambao wanazungumziwa sana sasa hivi. Kiukweli Harmonize anazungumziwa sana nje ya mipaka ya Tanzania. Una kitu gani cha kuambia manager wapenzi wa mziki wa Harmonize Tanzania?
Sina cha kuambia, kikubwa ni kusupport kazi zake na kuamini anachokifanya ni kitu kikubwa sana. Na atakuja kututoa kimasomaso miaka mbele baadaye. Hivyo yani.
Ule usemi ambao ulikuwa unatoa kwamba msanii namba moja ni Diamond, wengine Alikiba, wengine Harmonize, wengine Rayvanny. Sasa hii bakie vipi kwa sasa hivi namba moja artist in Tanzania anayewakilisha Tanzania vizuri?
Msanii namba moja Harmonize tu. Yeah, toka mwaka juzi.
Sio kama unampendelea kama ni msanii wako.
Nikuuliza wewe sasa, haya msanii namba moja sasa hivi ni nani? Labda nikuuliza wewe.
Sasa nakwambia Diamond.
Kwa hiyo kwako ni Diamond. Sasa unapinga nini?
So wengine wengi sio nakwambia hivyo.
Somesha jibu. Maana yake basi atufanye kwako wewe Diamond.
Sio kwangu mimi. So kapewa
Swali lako lina mashiko mawili kwa pamoja, ndio maana nashindwa kukujibu vizuri. Nimeshakwambia msanii namba moja Harmonize. Unanyurisha sana kwenye swali hilo hilo. Wengine wanasema fulani, wengine wanasema fulani, ndio maana nakwambia I don't care, tufanye basi. Wewe unaniuliza niende sawa na wewe.
Mimi nasema unavyosema.
Ila kwangu mimi, jibu la kwangu mimi, msanii namba moja kwa muda huu, kwa sasa hivi, kwa kuandika kwa hit song ni Harmonize.
Sasa mbona juzi Diamond kapewa tuzo ya watu, msanii aliyochaguliwa na watu.
Sasa hiyo tuzo? Hiyo sio tuzo.
Si msanii mwenye watu wengi yani ambaye watu wanamkubali eh?
Hiyo sio tuzo. Hiyo sio tuzo.
Heshima hii.
Hiyo kama baba umezaa watoto kibao, bado una watoto wengi, shika heshima yako hiyo. Sasa kuna tuzo ya kuzaa watoto wengi?
Bwana, kwenye interview ambayo Platnumz alifanya hivi karibuni akiwa live kwenye Instagram alisema kwamba Harmonize ni mtoto wake, ni msanii wake ambaye mafanikio yoyote ya Harmonize anahesabu kama bado yuko Wasafi. Yaani ukitaja Harmonize popote, hata kama bado ametoka mpaka sasa hivi yuko na record label yake, lakini anaona kama bado ni mali ya Wasafi. Huwezi kumtaja Harmonize bila kumtaja Diamond. Bwana, kauli ile bwana mlichukuliaje watu nyewe wa Konde?
Mali ya Wasafi ni Queen Darleen, Lavalava, Baba Levo, Mwijaku, Mbosso na Zuchu. Imeisha hiyo.
Alimjumuisha Harmonize, akasema Harmonize ni mali yangu.
Hawezi kumjulisha Harmonize. Harmonize ni maisha yake mengine, Harmonize ana mambo mengine, Harmonize amemlipa milioni 600. Kwa hiyo maana yake kama alimsaidia, naye tumempa hela yake ya usaidizi. Kama mtoto umemsomesha, akishafaulu unachukua dawa yake. Kwa hiyo akienda kwa rais, mwalimu usiki hata posho uchukue. Si ndio? Maana kazi yako yeah.
Unadhani kwa nini Diamond alisema vile kwamba Harmonize anaona kama bado ni msanii wake akiwa kwenye zile chat anazopanga, labda mimi namba 1, Rayvanny namba 2, Harmonize namba 3, Mbosso namba 4, Zuchu namba 5, Lavalava namba 6. Anakuambia hao wote nimejumuisha wasanii wote wa Wasafi pamoja na Harmonize.
Hajiamini, maana yake ana hofu ya kupita. Hajiamini. Mtu anayejiamini hawezi kuelezesha wasanii hivyo.
Wanakuambia eti Diamond ana upendo sana kwa Harmonize, ndio maana mpaka sasa hivi bado anajua anaona ni msanii wake.
Diamond ana upendo na Zuchu. Diamond ana upendo na Zuchu. Toa huo upuuzi wako, ana upendo na Harmonize. Iko kitu ambacho hakipo kabisa.
Lakini sana anakuambia ni msanii wake.
Sio msanii wake bwana, msanii wake ni Zuchu na Mbosso nimekuelezeshea. Mbona maswali mawili mawili tena babu?
Lakini si ndo kamtoa, lakini ndo kamsaidia.
Ukishaweza swali moja tukishajibishana tuna nyingine. Diamond hajamtoa Harmonize.
Si ndo kamsaidia mpaka kwa msanii mkubwa.
Amemsaidia ni Esa, amempa milioni 600. Kama ungetegemea basi walimu wote wangeandamana kwenda kwa marais na mawaziri kwenda kudai posho na hela za kula.
Anakuambia ni msanii wangu.
Msanii wake Zuchu na Mbosso na watu wengine Queen Darleen, Lavalava, hao ndio watakao wasanii wake na watoe walikopotea walete mjini. Yeah.
Meneja Dingano, neno moja la mwisho kwa ambao unaweza kuambia chochote mashabiki wa Konde Boy.
Sitaki neno lolote la kwa mafansi wa Konde Boy. Neno la mwisho kwa Makaa Mawe au Diamond. Amtafute Queen Darleen na Lavalava awalete mjini, bado tunawahitaji. Full stop.
Queen Darleen huyu ambaye sasa hivi anaonekana kama katelekezwa.
Mimi ndo nakusikia wewe katelekezwa. Mimi nachokijua bado ipo kwenye lebo ya wachafu.
Maana kwani Queen Darleen na Lavalava ni wako Wasafi?
Mbosso tayari wanaanza kumpoteza.
Katoa ngoma mpya Mbosso.
Ile
Anakuambia nimepotea. Inaitwa nimepotea.
na amepotea kweli.
Tena fact kabisa alivyojimbia ile ngoma. Kapotea kweli kweli.
Mbosso
Mbosso anatakiwa kwanza asimame na Mbosso, na Mbosso sasa hivi ndio tayari anaanza kupotezwa. Ile
Kwanza ile ngoma yake mpya unaionaje? Wanakuambia Mbosso ndio bingwa wa nyimbo za mapenzi Tanzania, nimepotea.
hamna ngoma pale. Yale makopo tu.
Hamna ngoma. Kwa msanii gani wa Wasafi ambao kidogo unamfuatilia, unamkubali kidogo?
Queen Darleen na Lavalava. Ndio tunahitaji wawepo kwenye media na tunahitaji wawepo kwa sababu tunahitaji kuwazungumzia. Yeye anawafanya kama sadaka wale. Why? Makonde anaenda kuwachoma moto wote. Mbosso tayari biashara imeisha, Queen Darleen ameshaambiwa sio ndugu yake. Lavalava anamfanya msukule wake, hao wengine hao ndio biashara imeisha. Ambaki na mzuchu wake tu. Wanagazabuana nini fresh, lakini mziki sasa hivi wachafuni hamna. Ukitaka mziki mzuri nenda Konde Village. Makonde yupo mjini hapa, lakini mji utasema yupo. Yule mwanamke mjini hapa hayupo, lakini mji utasema yule mwanamke yuko mjini hapa. Ndio jua kabisa ile chafu sio mtu mzuri.
Bwana Dingano, shukrani.
Shout out.